Tuna misikiti grade B, grade A, grade C, A, grade B na grade C, na tumewekea viwango. Haya yote yameboreshwa kwenye kipindi hichi kifupi cha Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana al-Mujaddid al-Asr. Lengo lake nini? Lengo lake kuimarisha uchumi wa baraza, kwa maana sasa baraza liwe na nguvu, kwa maana Waislamu wawe na nguvu. Kwa hapo mambo mengi ambayo ameyasimamia na Mungu kamtilia baraka. Sheikh Abubakar, Mungu kamtilia baraka, Waislamu wa Tanzania wamemuelewa, hata taasisi za Tanzania zote sasa zimemuelewa na zote zinamuunga mkono. Isitoshe Tanzania, serikali yetu tukufu imemuelewa, inamuunga mkono. Ndiyo maana rais wetu mpendwa, Rais John Joseph Pombe Magufuli, Mungu amhifadhi kwa kazi anayoifanya, Mungu amlinde, ameongea na mfalme wa Moroko, ikafika mahala ikakubalika sasa BAKWATA tunajengewa msikiti unaoweza kuingia watu 8,000.
Takbir. Allah.
Maanake lazima tumshukuru rais kwa kazi nzuri aliyotufanyia Waislamu wa Tanzania. Sasa tunakuwa na msikiti, tunakwenda kuwa na msikiti wa heshima unaolingana na thamani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kama hiyo haitoshi, Mufti ameeleweka vizuri, kijana wetu yule mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda kawashawishi baadhi ya wahisani wanajenga ofisi pale BAKWATA ya ghorofa 3, ofisi ya BAKWATA Taifa. Kama hiyo haitoshi, serikali ya Saudi Arabia imeshawishika na imeona kazi anayoifanya Mufti, inatujengea chuo kikuu.
Takbir.
Mambo mengi kabisa tumeyashuhudia kwenye utawala wake huu wa miaka hii michache. Asamaha Mufti Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Sasa nimesema haya kwa ufupi ili nianze kuwafikishieni mliotuleta. Sasa katika vitu ambavyo tumetuleta ni kwamba Mufti katika vitu alivyosema mapema alizungumzia habari ya BAKWATA kuanzishwa kwake. Nyie mnajua, Sheikh ameeleza vizuri hapa. BAKWATA ilianzishwa mwaka 68. Tarehe 17 ndio tunasoma documents. Tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 1968 ndio registration ya BAKWATA inasoma. Kwa hiyo tarehe 17 mwezi wa 12 2018 inatimia, BAKWATA inatimiza miaka 50 ya kuzaliwa kwake. Mufti alipoingia tu madarakani akasema tutafanya sherehe za miaka 50 ya kuanzishwa BAKWATA. Nataka tuelewane vizuri. Mufti hakuwa na maana ya kushereheka tu, piga kasida, piga zetu twari pale, kuimba kasida, kucheza zafa, kufanya nini, kufurahika. Hakuwa na maana hiyo tu. Kufurahika ni sehemu katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbu al-a'mali ila Allah ba'da al-fara'id idkhalu sururi ala al-mu'min. Amali aipendayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amali njema inayopendeza mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya mja kutekeleza faradhi, kutekeleza yale mambo ya wajibu, jambo linalofurahisha zaidi na lililo zuri zaidi mbele ya Mungu ni mtu kuingiza furaha kwenye moyo wa Muislamu mzio. Kwa kufurahika ni jambo zuri tu linatambulika katika Uislamu. Lakini mufti wetu Asamaha Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali anachotafakari na kinachomuumiza ni maendeleo ya Waislamu wa nchi hii, kwamba tunapofikia miaka 50 lazima tujitathmini, tuwe na nafasi ya kujipima, tujikague. Yako malengo 17, malengo 17 kwa mujibu wa kuanzishwa BAKWATA. Yaani ili taasisi iwe inatakiwa ina madhumuni yake, inalenga nini? Yako malengo 17. Haijapata kutokea hata mwaka mmoja tumekaa sisi wanabaraza tukajitathmini kwamba kwenye haya 17, 1, 2, 3 tumeyatimiza. Sasa kwa kweli aliyetokea ndio maana tunamuita al-Mujaddid. Mufti anasema lazima miaka 50 tujipime, tujitathmini.
Na ndio akaja na kauli mbiu isemayo jitambue, badilika, acha mazoea. Tuseme wote. Tuseme tena, sisi viongozi wa baraza bwana. Maana kauli mbiu inatakiwa iimbwe na isemwe na iingie kwenye akili, kwenye damu, kwenye maji ya kila mwanabaraza, kila kiongozi wa Kiislamu. Na faida ya kauli mbiu hii haisaidii kwa masala ya kibaraza. Ukitazama vizuri hii kauli mbiu inakusaidia hata kwenye mambo ya kifamilia, hata kwenye mambo binafsi. Lazima ujitambue. Lazima ujitambue. Na mtu yeyote mwenye akili ni yule anayejitambua. Sio mtu anasema man arafa nafsahu arafa rabbahu. Mwenye kujijua mwenyewe, mwenye kujitambua mwenyewe, mwenye kujitambua anamtambua hata Mungu. Ukijua wewe nani, uliumbwa kwa malengo gani, upo hapa kwa ajili gani, huwezi kufanya maasi. Ukijua kwamba iko siku utaondoka, iko siku utakwenda kukutana na Mola wako, iko siku utaingia ndani ya raha ukiwa peke yako, wahida farida, utakaa na mwanadamu mpweke, umepwekeka. Ukitambua hilo, Mungu utamjua. Kwa hiyo Mufti akatupazia sauti kwa kujitambua. Lakini kukawa na matatizo hivi kidogo. Miongoni mwa matatizo kwa wale walioenda mkutano mkuu, naona hapa hakuja mtu hata mmoja na begi ile ya mkutano mkuu. Kuna mtu amekuja na begi hata moja? Ukisoma ile begi ya mkutano mkuu imeandikwa mkutano mkuu wa BAKWATA Taifa 2018, alafu imeandikwa miaka 50 ya nini? BAKWATA. Tungekuwa tumesoma vizuri kauli mbiu ya Mufti ajitambue, badilika, acha mazoea. Baada ya bwana mkubwa kuwa amesema, wajibu wetu ni nini? Tumwachie mwenyewe aingie uwanjani. Ilitakiwa tu tumeanza kuicheza hii ngoma ya miaka 50 kwa miezi mitatu kumbe toka kuondoka mkutano mkuu. Au sio wakati nasi? Lakini kwa masikitiko makubwa sote tukawa bado tumelala kwenye usingizi wa mazoea. Yaani tulitaka mufti aseme, yeye mwenyewe mufti aitishe kikao, yeye mwenyewe mufti avae joho atoke, yeye mwenyewe mufti atembee kutuambia jamani tufanyeni sherehe, ndio sawa. Ndio sawa viongozi wangu? Sio sawa. Kwa juzi tukawa tukumbushe jamani, hivi nyie hamjitambui? Hivi mfahamu mimi nilisema hivi maana yake nini? Oh, Mungu tusamehe na nini? Hebu tuanze kukimbia. Ndio tukaanza kukimbia. Tumeweza kukimbia muda umekwisha. Lakini tunajivunia network yetu ya BAKWATA. BAKWATA tuna network imara, network kubwa, network ambayo shehe wa mkoa akisema dakika moja habari yake huwa imefika mpaka kijijini. Kwa sababu ni BAKWATA pekee ndio ina chombo, ni chombo ambacho BAKWATA ndiyo chombo ambacho kinaanzia taifa mpaka kwenye kijiji cha Tanzania. Kwa sababu tuna mashehe wa mikoa, tuna mashehe wa wilaya, tuna mashehe wa kata, tuna maimamu wa msikiti. Na usije ukashangaa